Wanalia wanasema huu muziki Kenya hailipi, muziki Kenya ukifanya ni kazi bure.
Sasa challenge hapo ni uradi tu do. Sekta ya muziki hapo kwanza naweza taka asupport wasanii wote bana.
Mbaya sana.
Wa Kenya ama nchi nje.
Msanii yoyote tu mwenye huo una feel lead yake, huwa unafuata step zake.
Ah, hapo sasa ni Harmonize.
Kenya unaweza fanya collab na msanii mgani?
Kenya. Ding dong.
My people, this your boy X Wazat, na leo tumewaletea msanii mwingine ndani ya nyumba, msanii moto. Naenda ajitambulishe majina yake na tuambie what kind of music yenye huwa anaimba. Unaitwa nani?
Watu wangu hapo mimi naitwa Fanta Wrld.
Anaitwa Fanta. Fanta Wrld, wimbo gani unaimba? Wimbo ya aina gani
Any.
unaimba? Wimbo eni, tuseme gengeton, reggae, gospel, yote unatwanga.
Gengeton, iko kwa reggae, iko kwa gospel. Eh,
Na labda unaweza tuguzia ulianza mziki mwaka gani?
nilianza 2019.
Mwaka 5 ukidumu katika hii sekta ya mziki. Sekta ya mziki nakupelekaje ukiwa Kenya?
Ah, inanipeleka poa.
Nakupeleka poa. Huwa tunasikia watu wanalia wanasema huu mziki Kenya hailipi, mziki Kenya ukifanya ni kazi bure, lakini kwa wewe umesema mziki Kenya nakupeleka poa. Na kwa hii sekta ya mziki, unajua kwa kila kitu lazima ikuwe na challenges.
Inanipeleka poa.
Kwa hii sekta ya mziki ni challenge gani yenye wewe unapitia?
Sasa challenge hapo ni uradi tu do.
Umesema challenge ni uradi.
Eh, ndio hapo.
Na kwa sababu challenge ni uradi, unaweza ambiaje wale wakubwa wenye wanakusikia? Assume President Ruto anakusikia na najua itamfikia anakusikia. Unaweza mwambia afanye nini kwa sekta ya muziki ndo usipitie hiyo challenge ya do?
Sekta ya muziki hapo kwanza naweza taka asupport wasanii wote bana.
Awasupport wasanii wote.
Wote.
Awasupport wote wakuwa wa gengeton na awasupport.
Support bana, wote tukue majibu.
Na wewe umepiga, huwa unapiga mashow?
Eh. Huwa anapiga mashow na pia huwa anaitwa ma event kadhaa kadhaa.
Ehe. Amesema huwa anapiga mashow na huwa anaitwa my event. Sasa kama uko na show, uko na event, unaweza mcontact utafuta, ataacha details zake tukimaliza show. Kitu ingine ni show gani ama event gani ukaenda na ukafeel umetoka hapo kama umefurahi kabisa, show yenye umaienda na ukasikia ni ya nguvu kabisa?
Hii ilikuwa hapo Eldoret Source of Champions, saidi ya Huruma Huruma tu huko mtaani sasa.
Umesema Huruma mtaani, ulienda ukafeel uko sawa.
Mm.
Show huwa inalipa?
Inalipa mbaya sana.
Inalipa kabisa. Tuseme ukipata show wewe uko sawa.
Eh, inalipa. Na niko sawa.
Sasa tuseme tu ni government icheze kiyeye, wa support ama watu ambao wanasikia mkikuwa na mashow, wakiwa na mashow wawaite, wawapige, wa support.
Si ndio hivyo tu sasa.
Wewe ni msanii mgani mwenye huwa unamuadmire sana?
Wa Kenya ama nchi nje.
Msanii yoyote tu mwenye huwa una feel lead yake, huwa unafuata step zake.
Ah, hapo sasa ni Harmonize.
Wewe unafuata step za Harmonize.
Huo ni jeshi, mtu wa matriga, si ndio? Konde Boy.
Wallahi. Ndio hivyo sasa.
Eh.
Wewe umesema wewe unafuata Harmonize.
Mm.
Unaweza fanya collab na Harmonize?
Eh, mbaya sana.
Unasema unaweza furahia kufanya collab naye. Unajua, najua ako anakutazama na ako anakusikia.
Mm.
Sasa Harmonize, tafuta jamaa hapa kutoka Kenya, amesema jamaa moto, amesema ametamani sana huwa anafuata step zako, huwa anafuata your lead. Sasa utafute kijana hapa mfanye collab na yeye na itaweza collab ya kutetemesha. Ni msanii mgani mwenye huwa umpendi?
Ai, hapo sasa. Unajua mimi napenda tu wasanii wote. Sasa sioni hapo.
Kuna ule msanii mwenye hauwezi tamani kusikia ngoma zake, ukisikia unasema toa hiyo ngoma, sitaki kusikia ya huyo hiyo ngoma, ni nani huyo?
Eh, hapo ni ngumu sasa.
Umesema hakuna msanii mwenye wewe unamchukia.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Na Kenya unaweza fanya collab na msanii mgani?
Kenya, Ding Dong.
Unaweza fanya collab na Ding Dong.
Eh.
Sasa pele yako akutafute.
Anitafute.
Tukimalizia tu, unaweza ambiaje wale wasanii wadogo wenye bado ndo wanaanza, ama kuna jamaa pale nyumbani yeye ako na ile kipaji ya usanii lakini hajapata hiyo support, na akianza watu huwa wanamu discourage mpaka anaacha. Unaweza mwambia aje?
Atie bidii. Asi give up.
Asi give up.
Never, never, never. Unasikia ngoma? Never give up.
Umemwambia atie bidii, asi give up.
Atie bidii.
Kama umesikia wamesema yeye pia haku give up, alianza na sahii ako pele amefika, na anajua, anaamini kuna mahali anaenda. Sasa amesema pia wewe usi give up, vile umeanza hivyo endelea hivyo. Tukimalizia, unaweza ambia wasanii watu wenye wanakutazama wakupate wapi, unapatikana wapi kwa social media?
Sasa kwa social media hapo labda mnipate YouTube, Fanta World YouTube, TikTok bado Fanta World, YouTube bado Fanta World, Facebook huko bado Fanta World. Everywhere, kwani hata huko mtaani bado.
Amesema yeye anapatikana kwa social media, anapatikana kama Fanta World. Sasa ingia hapo kwa simu yako, ukitaka kumsupport, unaingia hapo kwa simu yako kumsupport ni kwenda YouTube una subscribe kama unampata kama Fanta World, TikTok kama Fanta World, kila mahali, ikuwe Facebook, ikuwe wapi, Fanta World. Na hapo utakuwa umemsupport, utakuwa umempiga push, at least atafika mahali. Fanta World, mimi nataka tuchanie mstari kadhaa hapo ukimalizia.
So mnataka mstari moja.
Nataka mstari kadhaa, ikuwe tatu, ikuwe nne, yenye unawezana nayo.
Sasa mimi nawapigia rap ya message kiasi. Toka yani kwa sawa. Toka jiji la bo yangu se kama hii shule ya kama mi nilila mpaka seka wachajo na shumi kaka ya kisa eldo sika fibi zinanga mandage tokwetu wapi pese TV ngwaire tulipuka lijo uko wa rafa wamejana kolabu na deka kiziwa kade tutaziko mcha Fanta leta shamina dai vilipuzi njo tembo I know unawasha we Diamond Histo Natasha Willy Fadega no wala bo haiko sawa.
Ameweza, ameweza, ameweza.
Hiyo.
Sasa tumekuwa na msanii anaitwa Fanta World na raundi ametupigia story yake, amesema pale anapatikana, umfollow, umfuatilie kwa YouTube, social media. Mimi najulikana kama Xwazat. Ukitaka advertisement, ukitaka hata kama wewe ni msanii unataka tukukujie, tuko advertise, tukuoji, tuko hapa kama Wazito TV kwa hapa hivi. Fuata hapo kwa social media, kwa TikTok subscribe, YouTube, kwa YouTube subscribe, kwa TikTok to follow, Facebook, kila mahali. Utuachie hapo comment yako, utuachie hapo message yako kama pale tunaweza kupata, na hata tutashukuru. Mimi napatikana kwa all social media kama DX Wazat.